Kamatiki na wala hatushikiki when we rolling with Coca-Cola.
Coca-Cola. Yes, na bado tunaendelea na E-News na story ya town, na story nyingine leo tuko katika kiwanda cha filamu ambapo tunakutana na cameraman maarufu sana hapa, namzungumzia Farid Uwezo, ambapo anasema kwamba wasanii wengi sana wa waigizaji wa filamu wana fake maisha.
Chora wanaishi fake, anasema wanaishi fake life. Anasema kwamba baadhi ya vitu ambavyo wanamiliki wanavionyesha kwenye maisha yao ya kawaida, wamevikodisha magari, nyumba, sometimes wanakodisha mpaka bling bling, mpaka simu na issue zingine kaa hizo. Tuko na Farid Uwezo kwenye E-News ya EastAfricaTV.
Jamani.
Almost sisi watu wa crew, watu wa production kwenye masuala ya movie huwaga hatuthaminiki sana. Yeah, ni bora niongee ukweli kuliko kuficha, kwa sababu ni kweli mimi maendeleo yangu watu hawayaoni, ni kwa sababu kwamba maproducer wengi wamekuwa wakitutumia sisi bure. Yeah, wanatutumia kwamba ni kwa sababu pia tunatafuta jina, tunatafuta CV, lakini kwa upande mwingine kwamba kiasi ambacho wanatupa hakifanani na msanii, wakati sisi ndo tunatakiwa tulipwe zaidi ya msanii. Cause cameraman kama cameraman au DOP akiwa amesimama kwenye kazi, yeye ni mwanzo mwisho, anasimama kwenye kazi kuanzia inapoanza mpaka inapomaliza, mpaka editing, yeye anahusika. Lakini msanii ana sini 5, sini kubwa kwa sababu ni superstar, ni Hemedi, yeye bajeti yake atapewa kubwa, ataweza kaambiwa bwana wewe tunakulipa milioni 3, milioni 5. Lakini cameraman kwa sababu pia hatuangaliwi sana, hatujaliwi, kwa hiyo tunajikuta bwana wewe bwana kiasi chako kitakuwa hichi. Alafu unajikuta ile kazi ukiacha anaifuata tena cameraman mwingine, anashusha bei zaidi. Kwa hiyo unajikuta ni risk, wewe unabidi uipokee kwa sababu pia unatafuta CV. Mimi siigizi maisha. Na karibia wasanii wengi ambao umewaona ambao wamehit, wengine wao sio kwamba ndo maisha yao wanaigiza, si kweli. Ya, ni wachache sana ambao wenye maisha ya kweli ambao unaona kabisa da huyu kweli ni Ray, huyu kweli ni Wolper, huyu kweli ni nani. Lakini wengi ambao unakuta mimi siwezi kuigiza, lakini mimi nina uwezo hata wa kuigiza pia. Nina uwezo wa kupewa gari nikaendesha, nina uwezo wa kufanya chochote kile, lakini siwezi kuigiza. Mimi naishi maisha yangu ambayo naishi. Na ndio maana nakwambia hivyo.
Unataka kuniambia kwamba asilimia kubwa ya wasanii ambao tunaona wana maendeleo sio ya kwao?
Wengi wanaigiza, ni wachache ambao ndio maisha yao. Instagram, sio kwenye mitandao, wengi ni waongo sana. Mimi nawaambia tu kwamba mashabiki ambao wanafuatilia kazi zangu, ambao wanapenda kazi zangu, waendelee kunisupport kwa sababu mimi bado na survive, bado natafuta. Yeah, bado sijatoka. Nafahamika kijina lakini bado ndoto zangu hazijatimia pale ninapopahitaji. Kwa hiyo wanisupport. Ni kweli maisha yangu ni tofauti na ambazo kazi ninazozifanya, lakini ni hali halisi ya maisha yetu ya movie na movie ambazo zilivyo. Yeah.
Na wanaosema unajipendekeza kwa mastaa,
Si kweli. Wao wasanii ndio wanajipendekeza kwangu kwa sababu wao wanajua ninachokifanya na ndio maana wananifuata.
na anajua kabisa hii kazi nikimpa Faridi.
Yeah, yani katika fikra zao mtu anaandika story kabisa, anajua hapa hichi kitu akikifanya Faridi kitakuwa kizuri. Kwa hiyo lazima anifuate. Na ndio maana unakuta kazi nyingi ambazo ziko juu nimezifanya mimi.